Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amezitaka taasisi za ndani kushirikiana na serikali ili kuendeleza miradi iliyoanzishwa na serikali ikiwemo ya sekta mafuta na gesi asilia. Balozi Seif Ali Iddi amesema hayo visiwani Zanzibar na kuongeza kuwa serikali imekuwa ikichukua jitihada mbalimbali za kuandaa sera, mipango na mikakati ya miradi ya mafuta na gesi asilia ili kuinua pato la nchi kupitia sekta hiyo. Taarifa zaidi na Naima Haji.
Kwa mara ya kwanza mkutano mkubwa wa kujadili namna ya kuwashirikisha wananchi katika suala la mafuta na gesi asilia unafanyika visiwani Zanzibar, ambapo Balozi Seif Ali Iddi amefungua mkutano huo. Balozi Seif amesema sera ya mafuta na gesi asilia iliyojadiliwa na Baraza la Wawakilishi itaweza kutoa fursa kubwa za ajira kwa kupunguza wimbi la vijana wasio na ajira nchini.
These discoveries offer significant opportunities to fast-track economic development and ensure that public welfare improvements are delivered to citizens.
Kwa upande wa wadau sera ya kusimamia mafuta, gesi na madini, Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira Zanzibar, Ali Khalili Mirza na Mkurugenzi Sera SAGCOT Sekta ya Kilimo Tanzania, Neema Lugangira, wamesema suala la mafuta na gesi litafuata sera, sheria pamoja na mikakati ambayo yatasaidia nchi katika kuinua sekta hiyo.
Kupitia mkutano huu hapa kumetoka experiences mbalimbali za namna nchi zinavyoingia katika ushirikishaji wa wananchi wake, mifano iliyotolewa, changamoto ziliyopo na kadhalika. Kwa hivyo sisi tumefaidika sana, tutaendelea kujifunza mbinu mbalimbali za ushirikishaji wa wananchi na makampuni ya watu binafsi ambayo yako nchini.
Tunapokuwa tunaangalia ushiriki huu unaweza ukapatikana vipi, mara nyingi kuna njia tatu kuu. Njia ya kwanza ni kupitia ajira, njia ya pili ni kupitia biashara ambazo zinamilikiwa na wananchi, njia ya tatu ni ile jamii ambapo ile rasilimali inayokuwa imepatikana waweze kushiriki.
Mkutano huo wa kikanda wa kimataifa wa siku mbili umehusisha sekta ya mafuta na gesi asilia, umeweza kuzishirikisha nchi mbalimbali zikiwemo Afrika Magharibi, Kusini, Mashariki na Ulaya. Naima Haji, TBC, Zanzibar.